Ketch alipokuwa ameshika mpira, anamwangusha mchezaji wa walinzi kwa kumsukuma, kisha bila mtu kuona, anakanyaga mguu wa askari ambaye anahisi maumivu. Licha ya hali hiyo, timu ya walinzi wanapata tena mpira na katika shambulio, Bwana Burden anapiga shuti. Kwa bahati nzuri mpira unapita juu moja kwa moja na kuingia golini, ukisababisha goli. Ni faida kwa Mean Machine. Mpira unaporudishwa uwanjani, Dani anajaribu kucheza kibinafsi lakini anakatwa na Bwana Burden. Mwamuzi tena anapiga filimbi kwa faulo na Dani akitaka kulipiza kisasi, anakusudia kupiga mpira sehemu nyeti ya Ratchet ambaye anaanguka chini bila hata nguvu ya kuamka. Mchezo unaendelea huku wachezaji wakiacha kufuata sheria na kuanza kupigana kila wanapogusana. Hali inazidi kuwa ya mvutano. Katika tukio lingine hatari, Bwana Burden anamzunguka kipa Monk na kupiga shuti tena, lakini Chev anakwenda kwa sliding na kuokoa mpira kabla haujaingia golini. Kitendo hiki kinamfanya mkurugenzi wa gereza kuwa na hasira zaidi. Dakika 23 zikisalia kumaliza kipindi cha kwanza, hakuna timu iliyofanikiwa kufunga goli. Walinzi hawakatai tamaa, wanashambulia tena, lakini Ketch anakatisha mchezo kwa kumvuta mchezaji wa pili kwa jezi na kumwangusha. Mwamuzi anatoa faulo na kuipa timu ya Bwana Burden nafasi nyingine ya kufunga. Mwamuzi anapopuliza filimbi, Bwana Burden anapiga mpira ambao unapiga ukuta wa wachezaji na kupanda juu taratibu kuelekea golini. Monk anajiandaa kuokoa, lakini ghafla upande wake wa ghasia unarudi na anaona kama anaona ndoto, akianza kuwashambulia wachezaji kwa mikono. Kwa bahati nzuri anajizuia na kufanya save safi, akirudisha mpira uwanjani. Trojan anapata mpira na kama alivyofanya mazoezini, anaanza kukimbia na kuwapita wachezaji hadi eneo la hatari. Safari hii anafuata ushauri wa Dani na kuupiga krosi upande wa pili. Raj yuko tayari kuupiga kwa kichwa, lakini anateleza. Dani anaona nafasi na kwa shuti la kwanza moja kwa moja anafunga goli la kuongoza. Wafungwa wote wanafurahi kupita kiasi, wakati mkuu wa gereza akikoroma kwa hasira kwa kuona timu yake imefungwa. Mchezo unaendelea, lakini Monk anaacha lango na kukimbia na mpira kuelekea kwa wapinzani. Ghafla anakwishwa chini na mlinzi mmoja. Anatakia kujizuia asikubali hasira zake, lakini anamuonya yule askari asirudie tena. Faulo hii inafanya mchezo kuwa mkali zaidi. Mlinzi mmoja anampiga Ketch ngumi, na hapo ndipo ugomvi mkubwa unazuka uwanjani. Hata wachambuzi wa mchezo wanaanza kupigana. Mwamuzi analazimika kuhitimisha kipindi cha kwanza sekunde chache kabla ya muda kuisha. Kipindi cha mapumziko, mkurugenzi wa gereza anaingia kuwakemea walinzi akiwataka wachukue mechi hii kwa uzito kwa sababu ajira zao zinategemea matokeo haya. Baada ya kuwasema, anakwenda kwenye chumba cha wachezaji wa wafungwa na kumuita Dani nje. Anamwambia kwamba lazima acheze mchezo huu vibaya kama alivyofanya kwenye mechi dhidi ya Ujerumani. Dani anakataa, lakini mkurugenzi anamwonyesha barua ambayo Nitro iliiacha kabla ya kuhamishwa, ikidai kwamba Dani alimpeleka Doc kwenye banda lake, jambo ambalo lingemfanya Dani ashukiwe kuwa mshirika katika kifo cha Doc na kuongeza kifungo chake hadi miaka 20. Dani analazimika kukubali. Kipindi cha pili. Dani anarudi uwanjani lakini anaanza kukosa makusudi. Timu inachanganyikiwa lakini wanaendelea kucheza. Raj anapigwa vibaya na askari, anapandwa na hasira na kumpiga ngumi yule mlinzi. Mwamuzi anamtoa kwa kadi nyekundu na timu ya wafungwa inabaki na wachezaji 10. Hali inakuwa ni kumu zaidi, lakini katika shambulio Monk anapata mpira na kumkabidhi Trojan anayewapita walinzi wote na kumpasia Ketch ambaye anafunga goli la pili. Mean Machine 2, walinzi 0. Lakini Monk anaanza kujionyesha uwanjani. Anakosea na walinzi wanakaba mpira na kufunga goli moja. Sasa ni 2-1 na morali ya wafungwa inashuka. Inazidi kuwa mbaya pale Dani anapojifanya ameangushwa na kutolewa nje ya uwanja. Lakini hakuna wachezaji wa akiba. Wafungwa wanabaki 9 tu. Walinzi wanatumia nafasi hii na kusawazisha magoli kuwa 2-2. Messi anaona kuna kitu kibaya kwa Dani, lakini Dani anakataa kueleza. Wafungwa wanapoteana na mkurugenzi anaona ushindi upo karibu. Dani anarudi uwanjani Akiambiwa kupambana hadi mwisho. Ingawa wachezaji wanamsita kumwamini, anajitahidi kuwarudishia imani. Katika shambulio la walinzi, wanapoteza mpira na wafungwa wanapata nafasi nzuri. Monk tena anashindwa kujizuia, anamshambulia mlinzi aliyemwangusha, akamkanyaga. Wakati huo huo, timu ya wafungwa wanafunga goli la tatu, lakini mwamuzi analikataa kutokana na faulo ya Monk. Bwana Burden anapiga mkwaju wa dhanabu, lakini Monk anaokoa na kumpasia Dani. Dani yuko peke yake uwanjani, anakimbia kuelekea lango la walinzi. Kipa anamwangusha, lakini Dani anasimama na kuendelea. Badala ya kufunga mwenyewe, anamwacha mpira Billy, ambaye kwa mashangao ya wote anapiga na kufunga goli la ushindi. Wote wanashangilia na kumkumbatia Dani ambaye hatimaye amerudisha heshima yake katika soka. Baada ya furaha, mkurugenzi anamwambia Dani kwamba ataijutia kitendo hiki na anamwagiza Burden amfungie Dani peke yake maisha yote. Lakini Burden anakataa kutii, akimpongeza Dani kwa mechi ya haki. Dani anamkabidhi mkurugenzi mpira wa mchezo